Ukitaka tukuombee, tukuombee vya ukweli kabisa. Tusimame tuseme Mungu mlipe spika huyu sawa na matendo yake Baba. Mlipe rais huyu sawa na matendo yake. Mlipe waziri huyu. Hayo ndio maombi ya kumwomba Mungu. Apokei rushwa. Mungu apokei rushwa. Apandacho mtu atakivuna. Mungu anamlipa mtu sawasawa na matendo yake. Hamlipi mtu sawasawa na maombi yake au maombi anayoombewa.
Lakini walio wa Bwana wakalindwe na Bwana. Mkono wako ulio hodari uende pamoja naye, kama katika siku za Musa, baadaye Joshua.
Mithali 28 mstari 23. Amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali, zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Mithali 28 mstari 23. Amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali. Mimi nikuhakikishie mchungaji kwamba unasema hapa kuna mtu anayekuchukia. Tunaomwambia ukweli wa anayekosea hatumchukii, tunamwambia tu uhalisia wa anayofanya ni mabaya kiwango gani.
Kama ni kuhubiri, sifia wauaji, sifia wezi, sifia watekaji. Hapo tutajua unahubiri injili, hauchanganyi dini na siasa. Ombea wezi, ombea wauaji, ombea, sema Mungu awalinde.
Tumwombee kwanza kiongozi wetu. Yeye akiguswa sisi tutakuwa tumeguswa. Yeye akifanikiwa ndio tunakuwa na ujasiri wa kuongea kama tunavyoongea wengine. Hata bila wewe kuwepo, ni wajibu wetu kukuombea. Ila leo upo, naomba wewe simama hapa, Mheshimiwa Spika. Ulimwengu wa roho wa giza haulali, lakini walio wa Bwana wakalindwe na Bwana. Kila silaha itakayoinuka isifanikiwe, na kila ulimi usemao mabaya kwa hila, kwa siri au kwa wazi, ukauhukumu, e Bwana. Mauti na kuzimu visiwe na fungu juu ya huyu mwanamke, juu ya huyu kiongozi. Mkono wako ulio hodari uende pamoja naye, kama katika siku za Musa, baadaye Joshua. Bariki nchi yetu kwa ajili ya Dr. Tulia na viongozi wengine wote pamoja na rais wetu.
Wewe mchungaji, wewe mchungaji, acha kuwa chawa. Sawa, wakati mwingine mnachafua na kanisa lenyewe sasa mnachafua watu baadhi wanaweza wakaja nauliza swali hivi, KKKT ndo anakuwa na roho mbaya kama hivyo? Kama huyo kiongozi wenu spika huyo? Namuita na roho mbaya kwa sababu kuna watu wametekwa kama wale akina Deus Soka, mpaka leo hawajulikani waliko. Yeye bungeni walivyotaka kujadili mauaji na utekaji, alisema watu wanahama nchi, watu wanafanya nini, wengine wanafia kwa waganga. Wengine wanafia kwa waganga, lakini kama mliweza kuwa na nguvu ya kuwa na polisi wa kuzunguka kuzuia maandamano, kwa nini msiwe na polisi wa kutafuta waliotekwa wako wapi? Mimi mambo kama yanasema kwamba mchungaji kama wewe ulitakiwa huyo Tulia kama ni mshirika wako, ulitakiwa kumwambia mambo kama haya na haya na haya, shughulikieni. Lakini kama unanyamaza kimya, unamuombea tu, Mungu tunakushukuru. Sawa, mimi sikatai, lakini yani nachokataa mimi ni kumuombea mema wakati anafanya mabaya. Kumuombea mema wakati anafanya mabaya ni uchawa. Huo ni uchawa. Kumuombea mema kiongozi, mwanasiasa au yeyote anayefanya mabaya. Anayefanya mabaya hatakiwi kuombewa. Anayefanya mabaya anatakiwa kuambiwa acha ubaya wako, acha uovu wako, kwa sababu mwisho wa ubaya ni aibu, mwisho wa ubaya ni mauti, utaumia. Mwisho wa dhambi, mwisho wa makosa, utaumia. Acha ubaya wako, vinginevyo hicho mnachokifanya ni uchawa na mnaingiza uchawa kanisani.
Mtu tu aje usubiri. Kama ni kuhubiri, sifia wauaji, sifia wezi, sifia watekaji. Hapo tutajua unahubiri injili, hauchanganyi dini na siasa. Ombea wezi, ombea wauaji, ombea, sema Mungu awalinde. Barikiwa. Ukitaka uwe salama, itisha makongamano, ombea nchi hapo hapo Rwanda Nzovwe.
Ombea wafalme, ombea watawala. Anasema ukasome vizuri Biblia. Asome vizuri Biblia. Wote walioandika, Yesu hakuwahi kuitisha mkongamano la kuombea malaya na wezi na wauaji uwanjani. Aliwakuta akina Herode matendo yao alikemea. Akina Paulo waliandika hayo, hawakuwahi kuitisha maombi. Wafalme na watawala kweli kabisa wanatakiwa kuombewa, lakini wao wenyewe pia wawe wanajitabisha kwa mema, wawe wanahangaika kutenda mema. Sio lizi kule limekwapua pale, limeachilia pale, limeshindwa kumdhibiti yule, linaogopa yule, limemwachilia yule, limemwacha yule, anafanya kile anachokitaka. Tukuombee, tukuombee upate nguvu, uweze kutawala, uendelee kutawala, tuendelee kuteseka. Ukitaka tukuombee, tukuombee vya ukweli kabisa. Tusimame tuseme, Mungu mlipe spika huyu sawa na matendo yake Baba, mlipe rais huyu sawa na matendo yake, mlipe waziri huyu. Hayo ndio maombi ya kumwomba Mungu. Apokei rushwa, Mungu apokei rushwa. Apandacho mtu atakivuna. Mungu anamlipa mtu sawasawa na matendo yake, hamlipi mtu sawasawa na maombi yake au maombi anayoombewa. Kasome Biblia katika maeneo yote ambayo Mungu anaongea kuja kuwalipa watu, anaongea kuja kuwalipa watu sawasawa na kazi zao, sio sawasawa na maombi yao walioomba au walioombewa. Haya kwa vitisho. Ukitaka uwe salama, uje insurance, uje guarantee, ujipe uhakika wa kuwa salama hapo Mbeya, hapo Tanzania. Hebu itisha kongamano, ombea serikali, watamkie baraka. Sema laiti mungejua kukuonya ndo maombi makubwa kuliko maombi ya bwata bwata. Kukuambia mbele kuna shimo usiende ndo maombi rahisi sana na yenye upendo kuliko bwata bwata. Mungu, mtu anaenda kutumbukia. Baba, Bwana umbariki, umuongeze siku za kuishi. Anaenda kutumbukia hizo katika hizo siku za kuishi. Yesu asifiwe.
Mchungaji huyu ametumika kama ni zana kubwa ya kutaka kuuaminisha umma kwamba kiongozi wa serikali hata kama akiwa anaishi maisha machafu, anaona watu wanatekwa ananyamaza, anaona watu wanauawa ananyamaza, ila akija kanisani tumuombee, tumshukuru Mungu, tumwambie Mungu endelea kumkuza apande juu zaidi.